Wakujua.
Mie kwa majina naitwa Alinoti Ramazani Alain. Mie niko engagé wa hii société Procom. Bali niengager juu ya kufanya kazi hii ya bilalo, niko chauffeur wavo. Bon, tunaendelea kufanya kazi kama gisi ulikuya kuta iko hapa tulikuwa na madifficultés za mingi sana za barabara. Barabara ilikuwa naharibika, ilikuwa ina mifereji, kuzama ilikuwa mingi kwenye tulikuwa tunabeba matériaux, ilikuwa fasi vraiment za ajabu sana, zilikuwa na madifficultés, kuzama ilikuwa mingi. Nilitumika sana hasa kusomba majiwe sana ya kuweka pale kukilalo, matériel yote, majiwe, mchanga, gravier, masima, mafer à béton, nilikuwa naenda mabaraka narudia hivyo.
Na kwa sasa hivi sasa hali unaionaje sasa hivi?
Kupitia hii mabilalo ambao banatutengenezea inatufaciliter sana kabisa, njia inakuwa mzuri sana kabisa, tunafurahi sana hata benzetu ambao ni bachauffeur benye ni ba particulier batafurahi sana na banafurahi sana kwa kazi yenye tulifanya.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Niko na ndugu zangu wanakijiji wa Nemba, Sebele, wapi kule Ongea Karamba na
Karamba.
Bashebanda.
Bashebanda. Tutaongea na moja moja kwanza. Niko na ndugu yangu hapa. Habari gani?
Mzuri. Mimi kwa jina naitwa Ekio Chibao Mema Nona.
Unakuangalia kule.
Na jina Ekio Chibao Mema Nona. Fuatana na projet ya Procom nafurahi sana na ninashukuru sana. Tangia nizalike na nikue hivi siaona shirika imalize kilalo hii ya Nemba.
Miaka na miaka.
Tuko na miaka na miaka, basokodefi balishindwa, bengine balishindwa, lakini aba batu bali vraiment tunafurahi sana na nashukuru sana kwa kilalo kumalizika.
Okay. Niko na ndugu yangu hapa. Kaka, habari gani?
Haya, mzuri sana.
Jina lako nani na unajisikiaje kwa hili daraja hapa? Hautalipa tena sensa kupita hapo.
Ndio, mimi nashukuru sana.
Sogelea hapo.
Kwanza naitwa kwa jina Sumaidi Vincent. Napatikana kwenye mji wa Karamba, ila ni mpitaji tu, napitaga pitaga kwenye hiki kilalo hapa. Walau nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu siku nyingi sana tumepoteza masengi sana, ni miaka mingi walianza projet za kujenga vilalo halikukamilika, ila kwa leo sasa tunaona kilalo kimekamilika, gari mamoto zitafika hata kwetu Karamba kule, sio wa vijijini kule Karamba, tutanufaika kabisa, tunafurahi sana.
Tutapita. Niko nakuja Karamba kule, waambie watu wanisubirie Karamba.
Asante sana, karibu.
Niko na ndugu yangu hapa. Ni mwendesha bodaboda pia. Shigana huno.
Kwa jina naitwa Emmanuel Selemani. Mimi ni mwendesha pikipiki hapa. Kwanza hapa Sebele, Karamba, nyumbani mimi naishi Sebele.
Unajisikia?
Tangu tuko hapa depu tangu wababu. Hii ndio ya kwanza kuona gari nafika huku ngambo zako kwetu nani Makama, Kibanga. Na tunashukuru sana kwa Procom azidi kuendelesha vitu vizuri kama hivi.
Okay. Sawa, niko na rafiki yangu hapa mzee mwenzangu. Naona si wazee. Yeah.
Sawa kabisa.
Mambo ni sawa.
Okay.
Unazungumzaje? Kwanza wewe ni nani na unazungumzaje juu ya hili?
Sawa, kwanza nilishukuru sana kwa kunipatia wakati ya kuongea. Mimi naitwa Asumani Etabo Livre. Nashukuru sana tena sana kwa sisi wakaaji wa hapa Nemba. Cha kwanza mimi naishi huku chini Nemba ya tatu.
Kule chini kule.
Chini huku Nemba ya tatu kule.
Kule, okay.
Tunashukuru sana tena sana kwa hali yenye tulikuwa nayo hapa kwetu Nemba. Ni jambo ya tulikuwa hatukukuwa tunawazia kama hii inaweza fanyika hapa kwetu Nemba. Lakini kwa leo Procom inafika na tutilia kilalo. Miaka na miaka tulikuwa tukihangaika hapa kwetu Nemba. Tutapata msaada kutoka wapi? Masensa vile kupita ukwe motari ukwe nani ni kuacha sensa. Kuanzia motari na moto yake sensa sensa. Lakini bahati mzuri Procom inafika hapa kwetu kututengenezea kilalo. Jinsi tunaiona pale. Yaani ni jambo ya faraja sana na tunashukuru hata ile Procom kama ingekuwa kuibeba kumgongo tungeibeba.
Ingekuwa kumgongo.
Lakini bahati mzuri haina ya kubebewa, lakini tunashukuru, shukrani ya mingi sana na Mungu azidi kuwabariki.
Mama mdogo, jambo.
Jambo.
Samahani, nakuomba kidogo, samahani kidogo. Sogelea hapa kidogo. Huko naangalia Baraka1 TV na umepita kwa hili daraja ili mnalipaga lipaga mara nyingi, si ndio? Sasa kuna daraja la mpya pale linajengwa. Unajisikiaje kwanza?
Si, tunashukuru Mungu kazi yenyewe mlitufanyizia. Hii masensa sisi wachuruzi tulikuwa tulishangaika sana na kulipalipa hii masensa kila wakati. Kwenda hivi na kia lipa sensa mkurudia sensa. Ile milifura yenyewe naweza uzia watoto bunga unaiacha pale. Yaani tunashukuru sana kabisa.
Unaona kazi, haya ndio maendeleo ya taifa.
Ndiyo.
Sababu hivi mambo yatakuwa yanakwenda kirahisi rahisi na mambo yatakuwa sawa. Nashukuru sana.
Sawa.
Asante, wasalimie kule. Okay, nafikiri ni hivyo, tunaishia kwanza kwa hapa. Mambo ni mengi sana ya kufanya. Asante.
Wewe mwana sio chinga. Chinga.
Na nisema kama nitakuwa niko na mlolongo wa kuongea na ndugu zangu wa huku na niko na mwalimu hapa. Mwalimu, habari gani?
Mzuri mzee.
Nilikuta huko hapa kwenye hii mti. Hapo natoka sensa sensa kupita.
Sengsa sengsa kabisa kwa kusaidia kuuza mambao hapo. Inatusaidia kuuza mambao na misumari.
Mbao na misumari hapo. Watu wangapi wanapita hapa kwa siku na mnakusanya ngapi kwa siku?
Ah, hiyo ni siri yetu mzee. Hatuwezi kukwambia hiyo siri.
Sasa kama ni mambao na misumari, ifo raia wajue ngapi zinaingiaga hapa, BJ ngapi mnafanya na ngapi zinabaki.
Unajua hii ni organisation locale. Sio ya leta hii, sio wa population wa humu ndo tulijikusanya tukafabrike kilalo.
Sasa hiki kilalo kinaisha. Kuna kia mpya kile pale.
Ndio.
Tuone kule bwana.
Cha Procom.
Taratibu taratibu. Aha. Usasa oh, yeah.
Huyo ni mwenyeji huyo.
Ashalipa?
Ni mwenyeji huyo.
Ah, mwenyeji. Kuna daraja pale mpya la Procom.
Procom.
Lile pale.
Ndio.
Amwisi kama wanaharibia soko.
Wale kwa kweli wanatuharibia soko, lakini wametuletea maendeleo.
Maendeleo.
Maana hii ngambo ya huku depuis tuanze tuzaliwe tulikuwa bado kuona gari. Lakini kupitia hiki kilalo tutakuwa tunaona gari kila mara. Hiyo ni furaha kwetu kubwa.
Tunashukuru sana na tunafurahi. Juu tulikuwa ukipata ile sensa ukose kuikula andazi unakwenda ichungia.
Unampa ubwana.
Na ananipa hazo mimi. Hapa na mimi bana. Ah, mimi sio hapa.
Hapa hivi tunafurahi wakomesa hivi siku mtafungula kilalo hatujui.
Tutafia kule.
Tutaenda tunatandika vikwembe mubarabara juu ya hii kilalo tu. Hii kilalo ilikuwa imeshatuuzi sana. Tunafurahi sana.
Asante sana. Asante sana. Watu bado wanalipalipa kwa ile daraja. Dada, samahani kidogo. Nikuulize tu, nikuulize. Kuna daraja la mpya hapa. Hivi hausikii uchungu roho kukuuma kisa kunalipa franga hapa na kuna daraja la mpya pale?
Yaani nasikia uchungu sana.
Sana. Sasa muda si mrefu haya machungu yatakwenda kuisha. Unaona daraja la mpya, unajisikia?
Yaani nasema asante sana kwa wenyewe walitutengenezea kilalo sana. Na Mungu azidi kuwabariki.
Awabariki. Unaona? Wote walikuwa wanalipa lakini wana uchungu sana mwalimu.
Sana sana.
Walikuwa na uchungu lakini ni hivyo. Asante, mnaweza kwenda. Tunamalizia kwanza hapa mwalimu, njoo tumalizie. Mwalimu atoe neno lake la mwisho. Ulikuwa hujamalizia kwa ajili ya watu kulinda hiki na daraja.
Mbona nasema tuombe Mungu ili hiki kilalo kidumu. Lakini tunafurahi sana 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 na hawa ndugu zetu wa Procom ambao wametuletea hiki kilalo, wasiishie hapa, watafute hata zingine sehemu ambapo kuna kosa vilalo kama hivi, wazidi kutengeneza.
Okay.
Hiyo tunatoa shukurani kwao kabisa.
Asante.
Ndio.
Asante sana, endelea kuangalia Baraka1 TV, share, subscribe, like na comment. Nemba series za Nemba, ma episodes kibao sana.